Oya mzee, unajua bado siamini. Yaani umeniletea utemi kwa demu wangu, alafu bado unanitia makofi.
Shua ini, mimi kwa majina naitwa Athumani Makofi. Leo umevamia msitu wa vibwengo, umeingia kwenye mfereji wa makofi. Kula hii moja naitwa mpwapwacho. E bwana, umeniua. Ui jamani, huyu baba atamuua mwenzake jamani. Kofi gani hilo mpaka ardhi inatetemeka? Yaani hadi pale tayari kashamuumiza. Jamani, pigeni simu polisi, hili ni tatizo ujue. Hii kesi itakuwa ya kwenu, sijui wenyewe. Ratifa, pumbavu zako, unaniletea wagonjwa mimi. Mtu nimemlamba kofi moja tu tayari chari. Haya, peleka mzoga wako hospitali. Athumani, mimi simo. Sifa zako wewe mwenyewe umempiga baba wa watu amezimia. Mimi naondoka, na akifa huyu, hii kesi ya mauaji ni ya kwako.
Jamani, mmoja kati yenu apige simu polisi. Mimi nimsaidie yule jamaa nimpeleke hospitali mapema, asije akatufia hapa.
Piga simu waje, mimi siogopi pumbavu zenu. Yaani we babu, safari hii unaenda kuozea jela. Haiwezekani. Kila ukija hapa wewe ni vurugu, unapiga watu bila sababu, unawalamba makofi. Sasa kwa taarifa yako, safari hii lazima ukaozee jela. Aisha Komwe, komwe kama jipu. Pumbavu zenu, mimi siogopi hata mnipeleke jela. Aisha Komwe bibi yako, sio mimi. Sijui unajiamini nini we hayawani. Ngoja tupigie simu polisi. Alo, mimi naitwa Lucy, naongea kutoka baa ya Makuti Matatu hapa. Kuna ugomvi umetokea. Kuna baba mmoja kampiga mwenzake makofi kiasi kwamba huyo mtu amezimia na kupelekwa hospitali, na sijui kama amepona au la, maana yale makofi ni mazito.
Huyo mhalifu bado yupo eneo la tukio?
Ndiyo, bado yupo.
Okay, asante kwa kutoa taarifa.
Sasa mkuu, unaondoka alafu unatuacha sisi hapa pangoni na Shemtoi akiwa kwenye hali ya usokwe. Tutamsaidiaje huyu bwana? Ataishi hivi hivi milele? Hivi we Kitundu, mbona unakuwa sio mwelewa? Mwache mkuu wetu aende akapate mafunzo huko, huenda akirudi atakuwa na uwezo mkubwa na ataweza kumsaidia hata Shemtoi. Sasa unang'ang'ania abaki hapa, unafikiri hata akibaki hapa tutaweza kumsaidia huyu Shemtoi? Kimuonekana unaonekana ni mtu mzima, lakini bado una akili za kitoto. Umeshindwa hata kulichanganua hilo swala. Karunde, hayo ni matusi sasa ambayo unajaribu kumtukana mme wangu. Kwani ukimwelekeza hakuelewi hadi umtukane? Naongea na wewe, naongea na Kitundu. Hebu tuliza kiharage huko.
Jamani, hebu tulieni kwanza. Hii hali inaonyesha kabisa kwamba nikiondoka hapa hapata kalika hapa pangoni. Ugomvi utakuwa ni kila siku. Sasa mimi niwaambie tu, mimi naondoka kwenda kuchukua mafunzo. Chonde chonde, sitaki huu ugomvi ambao hauna maana. Kaeni kwa kutulia, wakati mimi napata mafunzo huko, nyie wekeni mipango ya kumdhibiti Athumani na kuona mnamsaidia vipi mzee wetu Shemtoi. Kitundu, jukumu la kudhibiti usalama na utulivu kwenye hili pango na kuachia wewe.
Sawa mkuu, mimi nikutakie kila laheri na pia nikuaminishe tu kwamba hawa mabinti mimi nitajitahidi kuwaweka sawa, hakutakuwa na mpasuko wowote ule.
Kwaherini. Hivi unanielewa ninachokwambia? Nimesema nyoosha mikono yako juu, upo chini ya ulinzi.
We bwana mdogo, kwani lazima kunyosha mikono juu? Kama mimi mwenyewe nipo tayari kwenda kituoni bila kunyosha mikono juu, hapo vipi?
Mzee, unajua mimi sipendagi ubishi. Mara ya mwisho nakwambia, weka mikono yako juu, upo chini ya ulinzi.
Bwana mdogo, unajitahidi kukaza sauti lakini wapi? Mie sikuogopi. Na nimekwambia kwamba mikono mie siweki juu. Kama tunakwenda kituoni twende, lakini kuweka juu mikono hiyo sahau, siweki.
Mimi sipendagi dharau. Nitakusiliba makofi leo wewe, na makofi yataanzia hapa hadi kituoni.
We bwana, sasa hapo kwenye makofi umenileta nyumbani. Mie ndo mfalme wa makofi duniani. Kwa majina naitwa Athumani Makofi. Kula hii moja inaitwa kionja mchuzi.
Athumani, sogea hapa nikuonyeshe.
Tulia bwana mdogo, mimi si Athumani, naitwa Dr. William. Bado tunakufanyia matibabu.
Shenzi sana huyu. Yaani ameleta ugomvi baa, kampiga mtu, kamzimisha. Sasa hivi yupo hospitali huko na hatujui afya yake inaendeleaje.
Haitoshi, ananilamba makofi na mimi. Haya, mpeleke selo huyu tena, mfungie selo moja na kishoka ili azagamuliwe.
Mkuu, hivi unahisi ni sahihi kweli kumweka huyu mzee selo moja na Kishoka? Kumbuka Kishoka tumemtoa kule kwenye zile selo za chini kwa sababu ni mkorofi sana, anawapiga wenzake na anawafanyia vitendo vya ajabu. Sasa huyu mzee wa watu si hatari hii? Mie nataka mnifungie huko huko kwa Kishoka. Binti, usinipeleke sehemu nyingine yoyote zaidi ya huko kwa Kishoka. Nipelekeni kwa Kishoka.
Allah! Allah!
Jamani, mimi kama ndio kiongozi niliyebaki hapa kambini, sasa naona nianzishe mjadala wa kutafuta njia za kumsaidia mzee wetu Shemtoi. Ah, jini mahaba, Kitundu, jini mahaba amenipanda. Huyu naye kaanza umalaya. Leo afe kipa, afe beki. Mume wangu humtoi hapa. Ah, Kitundu, nakufa mwenzio. Twende ukantoe upwiru, nina jini mahaba. Kitundu, leo hapa hatoki mtu. Yaani ili muone kwamba mimi ni mgomvi, maana hamjawahi kuliona varangati langu. Atoke mtu hapa leo. Karunde, mimi mwenyewe jini mahaba kanipanda. Twende tukutane msitu wa mizimu.